Na tukiingia katika mseto wa habari ni kuwa huduma za afya katika kaunti ya Kisii zimelemazwa baada ya madaktari kugoma kwa madai ya kutotekelezwa kwa mkataba wao. Miongoni mwa masuala ambayo madaktari hao wameyataja ni pamoja na kutopandishwa vyeo. Mwanahabari wetu Nancy Ochido ana kina cha taarifa hii kwenye mseto wa habari kutoka majimboni.
Shughuli za utoaji huduma za afya katika kaunti ya Kisii zilitatanishwa kufuatia mgomo wa madaktari kwa madai ya kutoafikiwa maktaba. Madaktari hao sasa wameapa kuendelea kususia kazi hadi pale ambapo serikali ya kaunti itawashughulikia. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa umoja wa wauguzi katika kaunti hiyo Kevin Osuri alisema kuwa wameamua kuchukua hatua hiyo kwa kuwa vilio vyao havijaweza kusikizwa kwa muda sasa.
2 years down the line, there has been no motion on that part, and the Kisii County government has instead taken us around in circles in games and in promises that have yielded nothing.
Hatimaye, mbiu ya simanzi ilitanda katika shule ya upili ya wasichana ya Mumbi katika kaunti ya Murang'a, ambapo mwili ya mama mlezi katika shule hiyo ilipatikana katika nyumba yake akiwa amejitia kitanzi. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Esther Wambugu, mwenda zake aligunduliwa na wafanyikazi wenzake baada ya kupokea simu kutoka kwa mumewe akitaka kujua aliko. Tukio hili lilithibitishwa na chifu wa eneo hilo Charles Muna, na kisha baadaye mwili wake ukapelekwa katika hifadhi ya maiti.
Anaendaga off duty yake on Monday. Wakaniambia wamepigwa simu kadhaa na bwana yake, kwa sababu hata yeye bwana yake alikuwa anatarajia aende nyumbani.
Nancy Ochido, KUTV.